Damian Soul, nimesikia kwamba ukiwa nje nchi za wenzetu kwenye kujitambulisha husemi kwamba unatoka Tanzania, unasema unatoka Zanzibar. Why?
Wanasema nyumbani kwenu ni wapi wewe? Nyumbani kwenu ni pale unapoishi pale, pale ulipojenga, pale unajua pale ni kwenu pale, kwako, sio kwenu, kwako. So mimi Zanzibar kama mtu mwenye mji, basi nasema pale ni nyumbani, natokea Zanzibar kwa sababu mji wangu uko Hale, nimebarikiwa.
Lakini umezaliwa Sinza, umekulia Sinza, Dar es Salaam, Tanzania. Why Zanzibar?
Kwa hiyo kwani kama nimezaliwa Sinza, mimi ni Mzaramo?
No.
Yeah, nilizaliwa tu. So niseme tu kwamba Zanzibar it's a place to be, na mimi najivunia Zanzibar na mimi ni Mzanzibari. Kwa hiyo lakini pia Zanzibar ni sehemu kubwa ya mziki wetu au sehemu kubwa ya kitovu cha sanaa kuweza kufika malengo fulani kama unataka kwenda sehemu kubwa zaidi, tunaongelea like really international, getting opportunities za kuperform kwenye big festival, big concerts, connecting with big minds na kuweza ku explore. Kwa hiyo yeah, Zanzibar, lakini pia Zanzibar inafahamika sana kuliko unajua sehemu nyingine yoyote, kuliko nadhani Zanzibar inafahamika kuliko Serengeti. Yeah, so watu wengi wanatembelea Zanzibar kuliko Serengeti, lakini pia moja ya vitu ambavyo vinafahamika Tanzania nadhani ni Zanzibar, Kilimanjaro, Serengeti, na sehemu zingine zinafahamika, lakini hizi sehemu ni zile major, like the most popular. Kwa hiyo inakuwa rahisi unapotaka kuconnect na ulimwengu ambao unataka kufahamu, unataka uconnect na wewe. Okay, Zanzibar watu wana pictures tofauti, inakuwa rahisi, it's a gateway, yeah. Though mimi ni mkazi wa Dar, unajua Dar na Zanzibar ni dakika 15 kwa flight. Kwa hiyo dakika 15, sali 1.5 kwa boti, vitu kama hivyo, yes.
Kuna baadhi ya wasanii sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii wanakuwa wanazungumzia jinsi gani mziki wao ulivyofika mbali na maanisha wanasikilizwa sehemu mbalimbali. Lakini nishawahi kusikia ukisema kwamba Zanzibar ni maarufu kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Mfano kama Diamond Platnumz, kuna kina Rayvanny, tunaona kila siku wanaandika kwenye peji zao za Instagram wakizungumzia kwamba muziki yao imefika viral na sasa hivi inawezekana wanafahamika zaidi. Sasa ukizungumza kwamba Zanzibar ni maarufu kuliko msanii yoyote hapa, unakuwa una maana gani?
Yani kama hivyo nilivyosema, Zanzibar ni sehemu maarufu, jina tu lenyewe ni maarufu kuliko msanii yoyote Tanzania hajawahi kutokea. Kumbuka Zanzibar imebeba watu wengi sana. Nitakupa mfano mdogo kama Freddie Mercury. Freddie Mercury ni hakuna msanii amefika popularity ya Freddie Mercury hapa Afrika Mashariki na Kati yote hii. Freddie Mercury ni mtu alikuwa kwenye level moja na Michael Jackson, sijui umeelewa, lakini ni mzaliwa wa Zanzibar na ameweza kuletea heshima mpaka kwenye mtaa pale. Ukiona kuna mtaa pale Stone Town, yani wa Freddie Mercury, ule nyumba yake imekuwa ni sehemu alipozaliwa, ni sehemu ya makumbusho. Yani kuna watu wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kushangaa like this star was born here. Kwa ile tu mimi na embrace kama ni chachu, wanasema chachu kidogo chachu donge kizima. Kwa ile chachu ndogo ya Freddie Mercury, basi naweza kupa chachu ya sisi sasa hivi to take to the next level, yani tuwe katika hiyo level ya Freddie Mercury au even more than that. Kwa hiyo Zanzibar imetengenezwa na biashara mbalimbali za utumwa, Sultan Said Said, au ni watu maarufu, au ni watu walitengeneza pesa, au ni watu ambao historia yenyewe ya Zanzibar yenyewe ni kubwa, it's so rich, the revolution of Zanzibar, raisi waliopita Karume. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwenye historia kubwa za kidunia na wenyewe pia walishakuta au walikuwepo, walikuta Zanzibar pia ni maarufu, you see, because it's an island, beautiful island. What do you expect?
Okay, nimeona pia unachora. Vipi, unafanya kama biashara au unajifurahisha kwa sababu ni kipaji ambacho uko nacho?
Mi ni kipaji tu. Mi nimefanya fine art tangu nikiwa shule pia. Mi ni mchoraji pia. Kwa hiyo kuchora kwangu naweza kufanya kama biashara. Nimefanya biashara na kuchora. Mi nilivyokuwa mdogo darasa la 4 nafikiri mamangu alikuwa na shughuli nyingine pale nyumbani. Kuanzia primary yangu tulikuwa tuna mashine pale nyumbani. Alianza na mashine moja, alijifunza mwenyewe kushona. Mamangu alikuwa mfanyakazi wa shirika la umma, NSSF. Lakini alikuwa ni mjasiriamali. Kwa hiyo akitoka kazini akija nyumbani anajishughulisha na shughuli zingine za nyumbani. Tulikuwa tuna like a main supermarket pale nyumbani, tulikuwa tunauza vitu kama sijui like ice cream sijui nini. Yani mama fulani wa Kinyakyusa, Wanyakyusa wananielewa, yani haoni aibu kwenye kutafuta pesa na kuongeza kipato zaidi ya kile anachokuwa anakipata. So moja ya kitu alikuwa anafanya, alianza na cherehani moja, akaenda cherehani mbili, akafungua like a local industry at home too. We had a local industry at home. Ina maana ni viwanda vidogo vidogo, na walikuwa wanatengeneza mashuka, cushions na vitu vingine. Nilikuwa nikitumika sana nikiwa nachora, nilikuwa napenda nature. Naweza kuchora miti au wanyama fulani vizuri kabisa. Nikishawachora na present ile art kwa mama. Mama alikuwa ni mmoja ananisupport. Imagine alikuwa anachukua art yangu afu anaenda wanazitarizi. Kwa hiyo kama wanaita embroidering sijui, I don't know, hii kutarizi yani kacha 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 kacha. Kwa hiyo anatoka yule niliyemchora mimi na rangi zake, anatokea kwenye nyuzi. Unajua ni yani mashine imeshona. Kwa hiyo wale washonaji wote walikuwa wanapewa assignment ya kushona kitu ambacho mimi nimechora kama artist, and they used to sell it and make a lot of money. And my mom used to give me money too. Like kwamba umefanya kazi nzuri, tumepiga hii hela, portion yako hiyo hapo. So you can imagine. So naweza kufanya kama biashara, lakini kwa muda mrefu sijakuwa nikipractice kwa muda. Lakini art, nimezaliwa na vipaji vingi nadhani. Yeah, I'm an artist.
Damian, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamesapotiwa na familia zao tangia wako wadogo kukuza vipaji vyao. Sasa hivi kuna watu ambao wanawazuia watoto wao kufanya kitu, kuingia kwenye muziki let's say au fashion, kwa sababu kuna ile picha ambayo ipo kwenye jamii kwa wale watu wachache ambao wamefanya vitu vionekane ndivyo sivyo. Kwa wewe kama shahidi ambaye umepata support kutoka kwa wazazi, unawaambia nini wazazi ambao wanawazuia watoto wao kuingia katika sanaa?
Kwanza nikanushe kidogo, mimi sijapewa sana support na wazazi wangu. Hii ni jitihada zangu binafsi na watu ambao nimekutana nao mtaani. Mimi mzazi wangu labda mama kidogo alikuwa ananisupport kwa sababu unajua wazazi, shout out kwa mama, mama wote, mama zetu wanatupenda sana. Si pia baba zetu wanatupenda, lakini mababa wengi ni makauzu. Maybe this era ndo kidogo kuna wazazi ambao yani wa kiume, yani mababa wanaweza kuelewa kusupport vitu. Mfano kama Joh Makini anampa lile shavu mwanaye King pale kwenye football. Yeah, na mimi pia. So baba hakutaka mimi niwe mwanamuziki kwa sababu hakuona future kwenye muziki. Hakuwepo na mwanamuziki yote ambaye alimvutia by that time kusema kweli, mwanangu, nikikuacha kwenye hiyo njia itakuwa sawa na wewe. So alikuwa anatamani niwe na profession fulani, niajiliwe, nipate mshahara, niweze kukimu familia, kwa sababu alijua nitakuwa na familia. So hakuwa anataka kuwa na hiyo kazalisha au kakuza mtoto fulani wa ovyo, kwa sababu yeye hakuwa mtu wa ovyo. Kwa hiyo ni mheshimiwa, picha linaanza. Kwa hiyo mheshimiwa huyu hakuwa anataka mtoto wake awe mtu wa ovyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nunda kidogo. Kwa hiyo watoto wengine wale mnaoendeleza na ununda, komaeni na ununda vizuri ili uweze kuleta picha nzuri na uwe ni mfano wa kuigwa katika kizazi kingine, katika familia yako, labda watoto wa shangazi nini. So same as me, watasema hey, mambo ya muziki, muziki, muziki. Miziki ilikuwa inaonekana uhuni, sasa hivi miziki, we paying school fees, we paying rent, we helping other people also to go to school. Unajua tulichojaliwa hicho hicho kidogo una share na wengine, kwa hiyo unaonekana mtu wa faida. Kwa hiyo punde unapoanza kuonekana mtu wa faida, unaanza kuonekana ni mtu wa maana katika jamii. Kwa hiyo usikate tamaa. Hakuna vitu vingi vya art sio vitu ambavyo viko supported sana na familia. Watu wachache sana wanapataga nafasi ya kusapotiwa na familia zao. So mimi sikuwa mmoja wapo wa kusapotiwa na familia, lakini alhamdulillah, as time goes on, dada yangu na ndugu zangu wengine walikuwa wanachangia nguvu zao katika makuzi yangu. Kwa hiyo siwezi kuwa deny hao pia. Yeah. But not 100%.
Okay. Na tuambie wewe na Bensoul ilikuwaje mpaka mkaja na Sale Sale ambayo sasa hivi tunaiona iko inafanya vizuri?
Bensoul ni mwanamuziki mzuri, mkali. Mimi mwanamuziki mzuri, mkali sana.
Tunashindwa kuwatofautisha mle ndani. Unasikiliza sana. Kama vile mnafanana fulani.
Hapana, hatuwezi.
Serious.
Mi sijai kufanana na mtu yoyote, labda wengine ndo watakuwa wanafanana na mimi. Damian Soul ni Damian Soul, it's a soul forever. Yani hakuna kama Damian Soul. Na hii identity yangu imenifikisha mahali hapa nilipo, na namshukuru Mungu sana kwa upendeleo huo. Lakini mimi na Bensoul tuna tofautiana, ila tuna aina fulani ya the soul music. Tunaimba kutoka kwenye ndani ya mioyo yetu, we giving out the best out of us. So ile ndo labda naweza sema mnafanana labda katika hisia, na hisia zenu zinatushika. So niseme hivyo. Lakini ngoma Sare Sare tulikutana hapa hapa Dar es Salaam na tukafanya ngoma tukiwa katika apartments. Walikuwa wamekuja kwenye show huku, lakini mimi na Bensoul ni washikaji wa miaka mingi na tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mbalimbali na kuheshimiana pia. Unajua music is also about respecting each other. If you don't respect me, I don't respect you, then we cannot do anything. But when you started respecting each other, it's easy to do something great.
Anything ambacho unatamani kushare?
Yo, cha kwanza niseme asanteni Sare Sare, lakini pia cha kushare watu wakae mkao wa kula, na kuwaambia tena leo kuna kitu kinaitwa Ngoma Live. So stay tuned for Ngoma Live. Ni platform hii ambayo inaleta wanamuziki katika platform ya live performance, lakini katika production level. Yani tunakupa burudani katika level ya juu katika production, kwa maana kuanzia light, sound, band, team, kukupa wewe amazing experience kwa ajili ya mziki mzuri kutoka Tanzania, huku tukishirikiana na watu kutoka mbalimbali katika nchi tofauti tofauti. So Ngoma Live, weka kwenye akili yako, unapoona Ngoma Live basi chukua ticket ya haraka na ukapata hiyo experience. Lakini zaidi zaidi nashukuru kwa kazi yetu hii ya mimi na Bensoul, ambao mimi ndio master kabisa kwenye hiyo mchongo, na oza wako pendwa, nimekutolea ngoma yako pendwa inaitwa Sale Sale, au utapenda kuita Sare Sare, na hii ngoma inapatikana katika platform zote za digitali, all the major digital music platforms, kwa maana Spotify, Boomplay, YouTube, Audiomack na sehemu zingine zingine zote. Unaweza ukaandika tu hiyo ngoma Damian Soul featuring Bensoul na utapata hiyo. Enjoy mziki mzuri sana na utaenjoy ukiwa unaendesha gari nini, uko zako nyumbani umetulia, uko zako sehemu unataka ku have fun with your friends, una speaker yako ya Bluetooth, basi nakupendekezea kabisa hautajutia kusikiza ngoma kama hiyo kwenye playlist yako. Lakini usisahau unaweza kushare huo mziki na washikaji, familia na watu mbalimbali ili burudani iweze kufika.